Tuko kwenye banda la mamlaka ya serikali mtandao e-government, na sasa hivi tumetoka kwenye banda la polisi. Sasa tumetembelea hapa pia kuweza kufahamu nini hasa ambacho wanakifanya hapa, kwa sababu ukizungumzia au ukisikia maonyesho ya wakulima unategemea kwamba ukija hapa utakutana tu na wakulima, wafugaji, lakini wao kwa nini wako hapa? Habari,
Safi, mambo. Namshukuru Mungu, karibu.
Okay, unafahamu kama nani?
Naitwa Subira Kaswaga, ni meneja mawasiliano e-GA, Mamlaka ya Serikali Mtandao.
Okay. Mamlaka ya serikali mtandao, kwanza kabisa nini ya shughuli zenu hasa ni zipi, lakini uwepo wenu hapa kwenye maonyesho ya Nane Nane, kwa nini mko hapa?
Okay, Mamlaka ya Serikali Mtandao ni taasisi ya umma ambayo ilianzishwa kwa mujibu wa sheria namba 10 ya mwaka 2019 ya Serikali Mtandao. Mamlaka hii imepewa dhamana ya kusimamia utekelezaji na uzingatiwaji wa sera, sheria, kanuni, viwango na miongozo ya serikali mtandao katika taasisi za umma. Lengo ni kuhakikisha matumizi ya TEHAMA yanazingatiwa kwa usahihi na usalama katika utendaji kazi wa taasisi za umma, lakini pia katika utoaji wa huduma za taasisi hizo kwenda kwa wananchi. Na kwa maana hiyo ni kwamba tunatarajia kupitia serikali mtandao huduma za serikali zitolewe kidijitali na mwananchi aweze kupata huduma hizo kwa njia ya kidijitali mahali alipo. Yaani popote alipo mwananchi akitaka kupata huduma za serikali aweze kuzipata, sio lazima aende kwenye taasisi husika ile ya serikali kwa ajili ya kupata huduma hizo. Sasa Mamlaka ya Serikali Mtandao tuko hapa kwenye maonesho ya Nane Nane kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi, kwanza kuifahamu mamlaka, lakini pia kufahamu shughuli mbalimbali zinazofanywa na mamlaka kwa wananchi, waweze kujua ni kwa namna gani serikali mtandao inawasaidia katika shughuli zao za kila siku. Sasa miongoni mwa majukumu ambayo tunatekeleza Mamlaka ya Serikali Mtandao ni pamoja na kutengeneza mifumo mbalimbali ya kitehama. Tukisema TEHAMA tunamaanisha kwamba teknolojia ya habari na mawasiliano, kwa sababu sasa hivi taamini dunia inaenda kwenye uchumi wa kidijitali. Kwa na sisi kama taifa hatuko nyuma, na kupitia Mamlaka ya Serikali Mtandao basi tunatekeleza dhamira hiyo. Kwa hiyo tunatengeneza mifumo mbalimbali ili kurahisisha utendaji kazi wa serikali katika taasisi, katika utekelezaji wa majukumu yake ya kila siku na kusaidia utoaji wa zile huduma sasa kidijitali ziweze kuwafikia wananchi. Kwa maana hiyo sasa tumetengeneza mifumo mbalimbali ikiwa ni pamoja na mfumo wa ubadilishanaji taarifa serikalini unaitwa GovESB, lakini pia tumeshirikiana na taasisi mbalimbali katika kutengeneza mifumo ya kitehama ili mifumo hiyo iweze kuimarisha utendaji kazi katika sekta husika za hizo taasisi, lakini pia kupitia mifumo hiyo taasisi ziweze kutoa huduma kidijitali kwenda kwa wananchi. Kwa mfano tumeshirikiana na Tume ya Maendeleo ya Vyama vya Ushirika kutengeneza mfumo wa usimamizi wa vyama vya ushirika, lakini pia tumeshirikiana na Ofisi ya Rais Management ya Watumishi wa Umma na Utawala Bora kutengeneza mfumo wa e-mrejesho, na vile vile mamlaka tumetengeneza mfumo wa utoaji wa huduma za serikali kupitia simu za mkononi unaitwa wa mGov. Sasa kwa sababu tuko hapa na mtaalamu wa IT anaweza akaongelea kidogo kwa kina kuhusiana na mifumo hiyo.
Okay, kabla tujaenda kwa mtaalamu wa IT, sasa mtazamaji wa kawaida tu ambaye yuko nyumbani, kama ulivyoeleza nyinyi mnafanya shughuli zaidi na serikali. Sasa uwepo wenu hapa, mwananchi wa kawaida kabisa, yani nini manufaa, nini ananufaika na kuwepo kwenu?
Okay. Kama nilivyosema okay, kama taasisi kwa sababu sisi tunahakikisha kwamba matumizi ya TEHAMA serikalini yanafanikiwa ili mwananchi apate zile huduma kidijitali.
Sio tu hapa, yani kuwepo kwenu e-GA. Ya, kama taasisi.
Kama unakumbuka zamani wakati luku imeanza ni kwamba tulikuwa tunaenda kununua luku kwa foleni, lakini kupitia Mamlaka ya Serikali Mtandao tumetengeneza mfumo wa mGov. Kwa kupitia mfumo huo shirika la umeme TANESCO linatoa huduma ya luku kupitia simu za mkononi. Kwa mwananchi pale alipo anapata ile huduma ya kununua luku au kulipa bili za maji kupitia simu yake ya mkononi. Kwa hiyo ni faida ambayo anaipata mwananchi. Kwa sisi tunaziwezesha taasisi za umma kutekeleza serikali mtandao ili wananchi wapate zile huduma. Kwa hiyo manake tukisema mwananchi ananufaika kwa sababu hakuna taasisi ya umma bila mwananchi. Zile taasisi zimewekwa kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Kwa na sisi tunaziwezesha zile taasisi ili ziweze kuhudumia wananchi.
Okay, asante. Mtaalamu wa IT ndio huyo eh? Habari?
Salama tu, habari yako?
Salama. Kwa majina unaitwaje?
Mimi naitwa Siza Mwambani, ni mchambuzi wa mifumo ya TEHAMA kutoka Mamlaka ya Serikali Mtandao.
Okay.
Na kitu amekigusia hapa, amezungumzia kuhusu luku. Unaponunua, mmeturahisishia kidogo sasa hivi kutoka tulipokuwa kwamba tulikuwa tunaenda kupanga foleni ili kupata luku, sasa hivi unaweza kununua kwa simu na nini na kadhalika. Moja kati ya vitu ambavyo tumekuwa tukivijadili kwa muda mrefu sana kwenye kipindi chetu ni ile nyumbani kwangu umeme umekatika, umeisha yani. Nikishanunua umeme niende kwa jirani nikaweke umeme. Unajua kuna hizo mita eh? Nikaweke umeme kwa jirani. Kwa nini nisinunue umeme? Naponunua tu moja kwa moja umeme nyumbani wake. Yaani pale pale ninaponunua kwenye simu. Labda kwa faida ya mtazamaji, mchakato nilisikia kuna huo mchakato unaendelea. Umefikia wapi na tutarajie nini? Maana wewe ndio mtaalamu mwenyewe.
Sawa sawa, nashukuru kwa swali zuri. Mamlaka ya Serikali Mtandao ina kituo cha ubunifu na utafiti kipo pale UDOM. Kwa hiyo hiyo initiative ulioisema ni moja ya jitihada ambazo tunazifanya, lakini ili uweze kufikia hiyo adhma ambayo umeitaja hapo, tunatakiwa tuwe na smart meters. Yani sio hizi mita za kawaida, tuwe na mita ambazo zinaweza zikawasiliana na minara ya simu au mitandao ya simu ili iweze kufacilitate huo utaratibu. Kwa hiyo tunashirikiana na wenzetu TANESCO ili tuweze kuprove ile inaita proof of concept. Yani ikisha kubalika then twende kwenye hizo hatua za procurement za hizo smart meters, then zianze kuwa installed katika nyumba zetu and then tutaweza kununua umeme kwa huo utaratibu ambao umeutaja. Kwa hiyo ni process tu ya kuja kuwa na hizo mita ili tubadilishe hizi mita za kawaida then tuweze kufacilitate hayo mambo.
Kwa hiyo tutarajie kwamba tunaelekea huko.
Tunaelekea huko exactly.
Okay, sawa. Umeniambia wewe ni mchambuzi wa mifumo ya TEHAMA. Okay. Kwa lugha rahisi au kwa maelezo rahisi kwa mtazamaji, yani shughuli yako hasa unachambua vipi, unafanyaje yani?
Sawa, nashukuru kwa swali zuri. Mimi kazi yangu kubwa ni kwenye utengenezaji wa mifumo ya TEHAMA. Kuna wataalamu mbalimbali, wote wanaitwa wataalamu wa IT, lakini tumegawana majukumu. Kuna ambao kazi yao ni kuchukua mahitaji. Yaani ndugu mwandishi, unaposema mimi nahitaji application ili watu waweze kuangalia kipindi changu live. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kuja kukusikiliza wewe. Unataka application yako iwe na nini, iwe na vitu gani? Lakini pia kwa sababu nina uzoefu, kuna vitu nitakushauri. Kwamba hebu hakikisha kuna hiki, unaweza ukaintegrate na mtu aina hii so and so. Kwa hiyo baada ya kuchukua yale mahitaji, naenda sasa kwa fundi ambaye anatengeneza ile application. Kwa hiyo ni sawa sawa na mtu ambaye anachukua ramani ya nyumba, anaichora, alafu anawapelekea wajenzi. Ndio kazi yangu kwa urahisi. Kwa hiyo wajenzi wanapojenga, mimi nawasimamia wajenge kulingana na mahitaji ya mteja wangu. Ehe. Alafu mwisho wa siku nakuja kukukabidhi kadiri ambavyo tulikuwa tumekubaliana. Kwa hiyo mimi ni interface kati ya wewe mteja na wale mafundi wanaojenga ule mfumo. Yes.
Hivi GPG nyinyi ndio mmedevelop?
GPG tumeshirikiana na wenzetu wa Wizara ya Fedha. Kwa hiyo ni wao ndio wana own mfumo, lakini sisi ni technical.
Ah, okay. Aha.
Kwa hiyo tumeshirikiana nao kuweza kujenga ule mfumo.
Moja kati ya changamoto kubwa sana umezungumza hapa ni integration ya mifumo yetu, na Mheshimiwa Rais amekuwa mara nyingi sana akizungumza kwamba mifumo haisomani.
Ndio. Kabisa. Ni kweli.
Kuna siku tunaamini mifumo itakuja kusomana, yani leseni, pasipoti, DAWASA, nini na nini, na mpaka upo salama barabarani. Ipo siku?
Hiyo siku tayari imeshawadia, kwa sasa hivi tunaendelea. Utaangalia hapo mbele kidogo tuna hilo bango limeonyesha huo mfumo wa GovESB.
Okay.
Kwa tayari sheria kwanza ya serikali mtandao imetutaka tutengeneze hiyo infrastructure.
Okay.
Kwa tayari tumeshatengeneza na hivi ninavyozungumza tayari tumeshaanza kuintegrate. NIDA wameshaingia, BRELA wameshaingia na wadau wengine. Kwa hiyo kesho tunategemea mifumo itawasiliana, lakini pia tija kwa mwananchi ni kwamba tutaondoa ile changamoto ya wewe Bwana Sam Sasali kuwa unaulizwa ulizwa kila ofisi.
Ndio.
Ukienda pale wanakuambia majina yako yale yale, ukienda tena ofisi nyingine tena umezaliwa lini na nini, wakati serikali inatakiwa iwe coordinated.
Afu maswali yale yale.
Kwa hiyo tayari tunatekeleza hiyo jitihada, lakini pia tunatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais na viongozi wengine wakubwa kuwa na miundombinu ambayo inawezesha mifumo ya kuwasiliana, na hii ni bure. Kwa hiyo tunazishawishi taasisi za umma zije, tutazisaidia kuweza kuunganisha mifumo yao. Hakuna gharama yoyote.
Asante sana.
Karibu sana.
Tutarudi tena kuja kupiga story baadaye hapa tujue kija kati ya mambo ambayo ndoto itakuwa imetimia ni siku mifumo ikija kusomana.